Mamia ya wakazi kutoka Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira wamenufaika na matibabu ya bure ya magonjwa sugu hususan wakongwe katika jamii. Mpango huo uliofanikishwa na muungano wa kutetea walimu nchini KNUT kwa ushirikiano na hospitali ya Top Hill kutoka mjini Eldoret pamoja na wizara ya afya.
And we are here on a medical camp, basically to educate the public, the local community, on health matters, as well as also offer some treatment for ailments ranging from orthopedics, brain and spine, as well as general health issues.
Nimekuja hapa kwa sababu ya madawa. Tuko na ugonjwa, watu wako wengi sana wako na magonjwa, lakini sasa inaonekana hii hospitali imekuja kusaidia watu, na tumeona tutasaidika, tutapata madawa na tutaendelea kutengenezwa na hii hospitali.
This hospital for teachers could not only help the teachers, it will come back to the ground, help the people who are not teachers, reduce the distance where people are moving from here to Eldoret so that they can get the cure just next to their doorstep. So the main reason is, as teachers, we intended to bring back to the community because this is where we were brought up. We understand the setup that we are in. We understand what our people are undergoing. That is why we saw it fit to do it.